Shambani mwa Bwana kuna mavuno mengi, ukinituma nami nitakwenda, nitume. Shambani mwako kuna mavuno mengi, ukinituma nami nitakwenda, nitume. Vijijini nitume, na mijini nitume, duniani nitume, nami nitakwenda, nitume.
Pendwa Facebook na YouTube, anasema nanyi ni Bishop Robert wa kanisa la Kanani alimaarufu Kanani Bible Church.
Vijijini nitume, na mijini nitume, duniani nitume, nami nitakwenda, nitume.
Ayawi ayawi hatimaye amekuwa. Leo ndio siku ya kuondoka Tanzania na kuelekea Amerika. Kama unavyoona tuko uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere Dar es Salaam, na ndio safari yetu inaanza hivi usiku wa manane. Basi tunakwenda moja kwa moja Washington, na Washington tuna connect mpaka Boise, Idaho. Watu wa Idaho, Bishop anaingia huko muda si mrefu, tutakuwa wote tayari, nitakuwa nimeingia ndani ya Amerika na shughuli inaanza tarehe 13. Usikose kukutana uso kwa macho. Wapendwa wenzangu, wanangu walioko mkuja kunisindikiza kama unavyowaona, Bwana shalom shalom. Bwana wabariki sana kwa ujio wenu na kwa furaha yenu ni saa sasa. Lakini hawakulala hawa watu, wana mapenzi makubwa juu ya Bishop. Hawakulala, wako hapa, tuko nao mpaka wakishe nimepanda ndege nimeondoka. Huu ni upendo usio wa kawaida. Na wako wanangu wengine hawajalala, wako Karagwe, wako kwenye maombi mpaka sasa. Mbarikiwe sana. Kila kona, kila mahali, Uingereza, wapi, Amerika, wako kwenye maombi. Wameibeba safari, wameibeba mkutano huu. Mbarikiwe sana. Na niwatakie kila laheri na fanaka wale wote wenye mapenzi na Bishop Robert, na wale wenye uadui kwa namna moja ama nyingine, basi niendelee kuwabariki pia. Amina. Lakini ndio hivi sasa safari imekuwa. Bwana awabariki, endeleeni kukaa kwenye maombi, na wengine endeleeni kusema haiwezekani. Amina. Kwa hiyo Bwana awabariki sana. Sisi hatuna maneno mengi, tuna vitendo zaidi kuliko maneno mengi. Bwana anataka kazi na sio maneno. Tunaenda kama watumwa wa Kristo, tumetumwa kufanya kazi, kuhubiri injili ya kweli, na tunakokwenda kule Amerika tunapeleka injili ya kweli, angalau tuokoe roho moja tu. Tutakwenda, Mungu ataambatanisha neno la kweli na ishara na miujiza bila maji wala mafuta, kwa jina la Yesu wa Nazareth. Wengi watapona. Mtaona kazi zetu ziko wazi, mtaangalia kwa YouTube, andika Robert TV utapata yanayojiri. Nenda kwa YouTube andika Robert TV Tanzania utapata yote yanayojiri. Lakini pia ukienda kwa Facebook pia utatupata, Instagram tutatupata, almost kila mtandao tupo. Kwa misingi wale mnaotuona live, wanangu, kama mpo Karagwe mnaona live, kama mko kokote nje mnatuona live. Bwana Yesu awabariki sana. Endelea kuomba, endelea kushindana, endelea kumuinua Yesu, ataenda kujitukuza kule. Mimi ni mtumwa, ninatangulia watumwa wenzangu wote, ni nyampara katika gereza la Yesu. Amina. Kwa hiyo siendi kule kama Bwana, naenda kama mtumwa wa Kristo kwenda kuifundisha neno la Mungu na kuhubiri kweli. Lakini Mungu anasema niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo na imani hiyo Mungu yuko pamoja na sisi. The victory is our side. Sema amen. Kwa hiyo Bwana awabariki sana kote mnakoniona duniani. Safari imeanza, tunaelekea Amerika. Yangu ni hayo, niwatakie kila laheri, jina la Yesu.